Ndani ya Mutembei TV, na asante kwa muda wako ambao umeturuhusu kidogo tukutafute tuongee mawili matatu, alafu tujue nchi inaendeleaje. Kwanza karibu na uweze kujitambulisha kwa Wakenya waweze kujua tunaongea na nani. Yeah.
Kwa majina naitwa Captain 001.
Yes.
Ni kiongozi ya vijana katika constituency yetu ya Embakasi East na chama ya UDA Embakasi East.
Yeah.
Mimi ndio kiongozi ya vijana hapa na naitwa jina vile mnasikia Captain 001. Kwa hivyo mimi nasema hii serikali yetu ikiangalia vizuri, tumejipanga na tunafanya kazi vizuri vile inatakikana na kulingana vile tunaona Rais wa Jamhuri ya Kenya vile anafanya kazi. Anafanya kazi kulingana na imani ya Wakenya. Ile maadili ambayo walimwekea kwa mkono yake, tumeangalia kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto, hii Kenya ukiangalia zile mabarabara anachapa, ametengeneza barabara ya kutoka hapa Nairobi ikielekea kule Nakuru, hiyo Eastern Bypass. Sisi kama Wakenya tunashukuru kwa hizo miradi anatuletea hapa, na tunasema ya kwamba Mheshimiwa Rais, sisi tunakuombea mema kama wananchi wa Kenya. Make sure hii miradi imekamilika kabla ya 2027, hata ikibaki paki chache, ndio sisi wananchi tuweze kuona matunda yako kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Ile ahadi ambayo ulitupatia imetimia. Yeah.
Kabla tujaenda sana, but ni sawa umesema leo ni mtu wa rais, lakini kidogo tungependa kukujua zaidi, maybe uko one term, uko two term au uko timu Sifuna kama youth?
Mimi kwa majina nimesema ni captain vile nimewambia hapo awali, na mimi ni mtu wa two term.
Wewe ni mtu wa two term.
Mimi ni mtu wa two term, na hii serikali sisi ndio tulitengeneza, sisi ndio tuliunda, na sisi ndio tuko ndani ya serikali, tunahakikisha ya kwamba kila mwananchi ako na usawa ya kupata maendeleo.
Okay. Okay.
Yeah.
Oho, so hebu tupate tu kujua kidogo maybe tangu mchukue serikali kufika sasa hivi kumekuwa na kero nyingi tu vijana kucomplain ya kwamba Mheshimiwa Rais hajaweza kutimiza, hajaweza kufanikisha mengi, lakini kama wewe youth unasema ya kwamba kuna yale nyinyi mnaona kama youths rais amefanikisha, maybe tuweke sawa kwa wale ambao hawajajua hili.
No, ile kitu nasema kwa serikali lazima kuwe na opposition na kuwe kuna serikali inafanya kazi. So wale wako opposition ambaye ni tunasema ni pande ya opposition, ni vizuri kukosoa serikali, na sisi serikali unakubali kukosolewa, na ndio turekebishe yale wanaona ni mbaya. Sisi hatuna shida yoyote na watu wa opposition, na tuna welcome kama wananchi wote wa Kenya mzima, na rais anapenda kila mtu. So ule mtu mwenye anaona si sawa rais vile anafanya, unajua pia kazi si rahisi. Kazi ni kujitahidi na ni kujipanga. Usipojipanga kufanya kazi na hao watu wa leaders wa opposition vile tunasema kutoka kule juu, hiyo mambo ya sijui mimi ndio Sifuna. Sifuna ni sawa, anafanya kazi yake vizuri. Unajua kila mtu lazima ushike sati yako uone mahali inafika. Unaona? So hata mheshimiwa wakati alikuwa naibu wa rais na wakati amekuwa waziri wa kilimo ambaye ni Mheshimiwa William Ruto, kuna wakati nafikiri walipitana na Mheshimiwa Raila.
Ndio.
Na alikuwa anatafuta umaarufu ya nchi mzima. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Sifuna hatuwezi sema ati ni mtu wa opposition. Kesho kingine na kesho kingine utampata ameingia kwa serikali. So sisi tuna welcome viongozi wote wenye wako opposition wakuje watujoin na tujenge taifa. Taifa inahitaji kila mtu. Hakuna mtu yoyote anaruhusiwa kukaa nje ya serikali.
Hapo kwa kukaribisha opposition, kuna wale walikuwa opposition na wameingia, lakini imeonyesha wazi kuwa wanaisifia serikali kuliko nyinyi wenye mliunda.
Yeah.
Jambo kama hili linawapa motisha gani?
No, ile kitu nasema ni watu binafsi. Wale watu binafsi ambayo wanasifia hiyo serikali ni watu
Na waliipinga. Walipinga mwanzo, but mliwakaribisha, but sasa wanakaa kama hao ndio wameiunda.
No, unajua ndio maana tumesema ya kwamba sisi tunahitaji kila mtu.
Na wale ambayo wameona miradi ya serikali ambayo inafanya ni muhimu, wameingia kwa serikali ambayo wana support kama Mheshimiwa Jarango, Mheshimiwa George Arato from Makadara hapa. Wao na vile vile tumeona Junet kutoka Suna East akisupport serikali. Wao wanaona ile miradi serikali inafanya katika nchi yetu. Ukiangalia gavana kama Gladys Nyasuna Wanga, umeona rais ameenda huko several times akienda kufungua miradi kule kule kwake. Kwa hivyo yeye ameona ya kwamba serikali inafanya kazi. Sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya tunaamini ya kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya anafanya kazi. Yeah.
Hapo kwa Junet kidogo tumeona juzi Junet akisema ya kwamba hatutaimba two term kama hatujajua ni nini iko kwa meza. Je, do you think that hawa watu wanaisifu hii serikali kwa roho ama ni juu wanakula? Maana hapa awali hakuwa wanakula, walikuwa wanaipinga.
Nafikiri Junet, unajua yeye ni kama hajafikia kitu mahali na iko, na tunamuomba ya kwamba
Ako mbali na meza.
Karibie karibu na meza, kanyage juu ya meza kuliko kukaa chini ya meza. Ndiweze kuona mwangaza.
Aweze kuona mwangaza.
Ajue ya kwamba rais aulize kama Mheshimiwa Jarango, nafikiri wako kwa bunge moja.
Yes.
Ajue Mheshimiwa Rais anafanya kazi namna gani na anachapa kazi aje. Kwa hivyo Mheshimiwa Junet, sisi tunakuheshimu na uache kuwa na midomo mbili ya serikali. Kama una support serikali, support serikali. Ikuwe ni two term. Tusijaribu kusema ya kwamba ati sisi ni tofauti na serikali na uridi ya kwamba tumeona ya kwamba mkisema tunafanya kazi pamoja. Yeah.
Kwa kauli hii the same na ikiendana na Junet, kauli hii ya wana ODM kwa jumla wakikiri ya kwamba ndio waisupport hii serikali lazima wapewe kiti ya deputy. Jambo hili linawaadhiri kivipi kama wana UDA?
Kuna mimi nikiangalia vizuri kama kiongozi wa UDA, mambo ya deputy hiyo nafikiri hiyo vacant haiko kwa sahihi. Mheshimiwa Kithure Kindiki yeye ndio deputy president ya Kenya. Hata wakiingia kwa serikali wanajua kuna deputy president. Na
Lakini ni deputy mwenye kupigiwa kura.
Tusemi hakupigiwa kura, amewekwa hapo kikatiba. Kama hakupigiwa kura angekuwa kwa ofisi mpaka saa hizi.
Ukisema kikatiba unamaanishaje? Maybe kuna maybe tofauti, maybe katiba ni mbili ambaye kulingana na ile tunajua, sababu kikatiba tunajua ni yule amepigiwa kulingana na katiba ya sasa. Deputy president anapigiwa kura na rais. Lakini rais, deputy mwenye tuko naye yeye hakupigiwa kura. Aliyepigiwa kura ni mwingine akaondolewa, kukareplaciwa mtu mwingine ambaye hakupigiwa kura. Maybe tuweke sawa kikatiba, angalau Mkenya aweze kuelewa jambo hili kikatiba pia.
Ile kitu nasema, Mheshimiwa Rigathi Gachagua wakati alitoka kwa serikali, alitoka akipatikana na makosa. Hakutoka wale watu walimtoa ni wabunge wenye kuunda sheria. Vile hao wabunge wenye kuunda sheria walitoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua wakaweka Mheshimiwa Kithure Kindiki, walitumia katiba ya Kenya, ya Jamhuri ya Kenya, ndiye imemweka, imempatia mamlaka, amekaa kwa hiyo kiti mpaka sasa. Vile tunasema 2027 Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya 2027 after Mheshimiwa William Ruto kumaliza season yake. Mimi najua Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki anaenda kusimama kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na nafikiri sisi kama Wakenya tunasema kila jamii ionje kiti ya president.
Okay.
So mimi kama youth leader wa Embakasi East ya UDA, ya chama tawala ya serikali, mimi namuunga naibu wa rais mkono na naambia wale watu wanasema ati ya kwamba hiyo kiti iko vacant. Kiti haiko vacant. Tungekuwa na kiti iko vacant za hizi leo hii lazima tungeenda kwa election. Hiyo mambo ya deputy president iko firmly na Mheshimiwa Kithure Kindiki, Abraham Kithure Kindiki yuko hapo na tuko hapo sisi kama Wakenya tuna support Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki. Hatuwezi tukakubali ya kwamba eti nyinyi mnataka kuingia kwa serikali kuja kukata serikali katikati. Hiyo njia ya mkato ndio tumekataa. Kuja tu support serikali, mambo ni mingi iko kwa serikali. Mkuje, viti ni mingi iko kwa serikali. Mkuje tupangane na tuendeleze taifa mbele. Lakini mambo ya kusema unataka kukata mwingine ndio wewe uingie, hiyo sio uongozi. Uongozi ni kusema ya kwamba lazima sisi wenyewe tujue ya kwamba Tuheshimu ule yako mbele na sisi ambaye tuko nyuma ndio tuweze kuheshimiwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki tunampatia two term ya Jamhuri ya Kenya kama Deputy President. Mheshimiwa Kithure Kindiki tunampatia tena after Mheshimiwa William Samoei Ruto two term yetu kumaliza, tuna support Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki akuwe kwa hiyo serikali ingine ambayo inakuja. Kwa hivyo yeye atatengeneza serikali after Mheshimiwa William Ruto kutoka kwa serikali.
Do you think that Kithure Kindiki anaweza kuunganisha kura za mlima zote jinsi Gachagua alivyofanya 2022?
Tukiangalia saa hizi, tunaangalia Riggy G anatuambia ati yeye ako na watu wa Mlima Kenya. Hakuna mambo ya Mlima Kenya. Sisi juzi na mimi na rais na watu wengine tumekuwa hapa Thika Road kwa kanisa. Mimi nimejihakikishia kwamba kuona ya kwamba watu wa mlima ambaye ni Wakikuyu, ambaye ni watu wa Central, wanaaminia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa ile kazi ambayo anawafanyia. Kiambu County hapa tulikuwa na governor Wamatangi na watu wengine, ile ambaye Sunday ambaye ilikwisha. Mimi nakwambia Mheshimiwa Kithure Kindiki, zile viti ambaye tumeshinda sisi kama UDA, vile Riggy G anatuambia yeye ako na ushawishi mkubwa wa Mlima Kenya, atuonyeshe kiti moja ambaye amepata. Anasema ati kuna umaarufu mingi katika mlima. Watu wa mlima wanajua shida ya Riggy G ni gani na wanajua uzuri ya serikali ni gani. Kwa hivyo sisi hatutaki kusema ya kwamba ati Mheshimiwa William Ruto ama Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki eti wako na issue katika mlima. Na Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki hivi karibuni utaona. Hivi karibuni utaona, mimi najua ile mpangilio ambayo imewekwa katika Central Kenya, wanaenda kuunite watu wetu wote wa mlima, Wakenya wote kutoka mlima, walete hapa Kenya mzima tuungane ili tujenge taifa ikiwa moja. Mtu mwenye anafikiria yeye alipatikana na makosa. Unajua ukipatikana na makosa inafaa ukubali umepatikana na makosa na uombe msamaha ndio uweze kusamehewa. Yeah. Ule Mheshimiwa Riggy G wakati alipatikana na shida, yeye hataki kukubali alipatikana na shida. Na watu walimpata na shida ni wabunge. Na wabunge wake kutoka side ya mlima wako around 48 members of parliament. Hao ndio walitumika kumtoa kwa kiti. Hao ndio walimfukuza. Sio rais alimtoa kwa kiti. Alitolewa na bunge. Alitolewa na senate. Sasa Ruto anatoka wapi? Hapa Ruto anatoka wapi? Ama Kindiki anatoka wapi? Kindiki alikuwa na kazi yake ya kuchunga taifa kwa upande ya interior. Akaombwa na rais kuja utusaidie hii kazi ya deputy president. Kwa hivyo Kindiki hakuwa na tamaa ya kuingia mambo ya deputy president, hapana. Na ndio maana tumeona ameingia pale anafanya kazi vile inaeleweka na anajaribu kuangalia kabila zote ziniko ndani ya serikali na hatuna tamaa ya kufukuza kabila nyingine kutoka kwa serikali. Kwa hivyo mimi kama Captain 001, mimi naomba watu wetu, Wakenya wenzetu, wana UDA, tukuwe na imani na hii serikali na tujue ya kwamba kuna mahali serikali tunaelekea.
Maybe tu tuulizane, Mkenya angependa kujua iwapo Mheshimiwa Rais ataenda kinyume na Kithure Kindiki ili kubalance nchi, aamue achukue deputy president kutoka sehemu nyingine au mkoa mwingine tofauti na huyu mwenye ako ambaye ni wa mlima Kithure Kindiki, itakuwaje? Ita affect rais kampeni yake kivipi ama uongozi yake?
Mimi sidhani kama rais anaweza kufanya jambo kama hilo, kwa sababu rais ni mtu anaamini naibu wa rais mara 100 kwa 100. Kwa sababu juzi tumekuwa na aspirant kule State House, wale wanatafuta kiti ya MCA, kiti ya ubunge, kiti ya senator na women rep. Rais mwenyewe amesimama kuwachukua akatuambia amepata naibu wa rais ambaye yeye anatimiza kazi yake sawa sawa. Na tunaomba rais, kwa sababu ya hekima ile ambaye Mungu alikupatia na ile uwezo ambayo uko nayo ya kufikiria, sisi tunataka ya kuona ya kwamba sisi kama wana UDA tunajaribu tumalize miradi yetu, hatutaki mambo ya kugawana viti kwa sasa. Tuko na mpango ya kusema ya kwamba tufanyie Wakenya maendeleo, tufanyie Wakenya kazi, vile tunasema ya kwamba kutoka Coast, kutoka kule Migori, kutoka kule Kisii County, kutoka Central na Kisumu, Tuungane tupeleke taifa yetu mbele. Hatuwezi sema ati ya kwamba tunafikiria mambo ya kugawana viti, tupatie huyu, tupatie ule mwingine. Hiyo haitufaidi sisi kama Wakenya. Tunataka kuangalia ni nini umetufanyia. Kama hii bypass ambayo inatengenezwa inaenda Nakuru, kuna railway nini station inatengenezwa kutoka Nairobi inaenda Maraba, Busia, inapita kwetu Kisii kule ikielekea kule Uganda. Hiyo ndio maendeleo sisi tunataka kama Mkenya. Hatuhitaji mambo mengine ya kugawana viti. Yeah.
Na kuna jambo umesema kuwa 20 is it 32 ori mnatarajia mna expect kuwa Kithure Kindiki awe ndio rais wa kumrithi William Samoei Ruto. Na tunapoangalia Kithure Kindiki anatokea katika mkoa wa Mlima. Hauoni kama kiti inatoka tu Rift Valley ikirudi Mlima? Mbona tusipeleke sehemu nyingine tofauti na Mlima?
Mimi sijasema ya kwamba 2027 2032 hakuna viongozi ambaye hawatasimama.
2032.
Mimi nimesema sisi kama leaders wa UDA na sisi kama viongozi wa UDA, sisi tunapendekeza ya kwamba katika summit yetu ya UDA, sisi tunasema ya kwamba lazima tukue na Mheshimiwa Kithure Kindiki 2032 akitafuta kiti ya president. Kwa hivyo ule Mkenya mwingine ambaye ako na mawazo tofauti na mimi, kama kuna candidate wengine wao watachagua, lakini sisi kama wa members wa UDA na wananchi wa UDA katika Kenya mzima, sisi mapendekezo yetu ni Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki ndiye apeperuse bendera ya UDA.
Okay. Naona rais umemsifia sana kwa mambo ya ujenzi. Lakini tukirudi nyuma kidogo, mambo ya elimu, mambo ya afya, Daktari Ruto amepiga kazi aje?
Hapo kwa hizo viti si Mheshimiwa Rais anafanya kazi.
Wa kulaumiwa ni nani?
Kuna wale mawaziri ambayo wamewekwa wafanye kazi. Kama mtu amelegea kufanya kazi yake, kama Migosi Ogamba ndiye amepewa hiyo docket ya kusema ya kwamba ni yeye ni waziri wa upande wa health, nini wa upande wa elimu, education.
Education.
Makosa ikimkuta kama hajui kufanya kazi, yeye ndio tunalaumu. Mheshimiwa Rais yeye amepeana kazi, hawezi fanya kazi zote. Ile kitu tunasema ya kwamba wewe kama umepewa kazi yako, timiza kazi yako. Huwezi kupewa kazi tena ufuatwe nyuma na Mheshimiwa Rais akufuate ujue ya kwamba ati haufanyi kazi. Sisi kama viongozi wa UDA, sisi hatupembelezi mtu kwa ofisi. Kama hafanyi kazi aondolewe, mwingine apewe, ule mwenye ana jukumu ya kufanya kazi. Tukiangalia kwa mambo ya elimu hapa kidogo tunaona kuna uzembe iko pale. Waziri Ogamba sijaona kama ameweka ile force ya kwamba vile mambo inafaa kuwa. Mimi kama kiongozi wa youth katika Embakasi East constituency, hiyo bado tunatofautiana kidogo na Mheshimiwa Ogamba ambaye ni waziri wetu wa elimu. Bado hapo naona kuna shida kidogo, wazazi wanalia, wazazi wananung'unika kila hapa na pale. Kwa hivyo tunamuomba Mheshimiwa Rais, kama huyu amelemewa kufanya kazi, aondolewe ofisini, mwingine apatiwe mwenye anafanya kazi vile inatakikana.
Na mbona ile energy ambayo ameweka kwa upande wa vitu zingine, ujenzi na kadhalika, ama ni kuna kwamba unajua katika ujenzi kuna ile rais, kuna ile kitu inatokea, unaweza pata maybe watu wake wa karibu wa rais ndio wenye kampuni ya kujenga zile barabara na vitu zingine na manyumba. Mbona hiyo nguvu ameweka upande ya ujenzi, mbona siweke upande wa health na weke the same upande wa education?
Kuna budget. Budget ikisomwa, waziri ndiye anafaa tuambie budget ya mwezi wa 6 mpaka muda huu, ile pesa amepewa amefanyia nini? Kwa sababu rais hana pesa nyingine ya kuongezea kwa ile ambayo budget ambayo wabunge walipitisha katika National Assembly. Haiwezi. Kwa hivyo rais ile kitu anajaribu kufanya ni kujaribu kuonyesha ya kwamba aweke bidii, hii ifanyike, hii ifanyike, hii ifanyike kwa ile budget ambayo wabunge walipitisha. Kwa hivyo Waziri Migosi ajue ya kwamba ile budget ambayo wabunge walimpatia ya upande wa elimu atuelezee ni ile haitoshi, juu tunaona wazazi wanalia kila kona ya nchi yetu ya Kenya kwa mambo ya elimu.
Na upande wa health ikoaje according to you?
Nikiangalia vizuri upande wa health, kuna upande wa health mara mbili, kuna upande wa county na kuna upande wa national government.
National. National.
Upande wa health naangalia vizuri, nikiangalia si mbaya sana.
In which percent?
Nikiangalia vizuri ni kama 85% kwa sasa.
Okay.
Mambo ya health ni mtu ukienda hospitali at least unaangalia mahali kama Kenyatta kuna usawa inafanyika pale, kuna mambo inafanyika pale ambayo ni mzuri. Ukienda kama uko na mgonjwa wako anashughulikiwa pale na mambo inapangwa vizuri. Kwa hivyo sioni kama waziri wa afya health kama ako na shida, lakini upande wa elimu ndio naona kuna shida kidogo. Kwa hivyo tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya aangalie hiyo maneno.
Rais. Maybe tukimalizia upande ya hii kulingana kwa muda ambaye rais amehudumu kama rais, unampa percentage ngapi ya kazi kwa asilimia 100?
Mimi naweza sema ni 95% kwa sababu kwa ile hii miaka ambaye amefanya kazi, ni miaka sasa mwaka wake wa 4 ako kwa ofisi, na zile miradi ambaye naona zinafanyika, tuko na affordable house ambaye tunaangalia ya ukweli.
4.
Ukienda pale Eastleigh, ukienda pale Mukuru Kayaba, ukienda pale Westlands, ukienda hapa JSU, hapa Thika Road, hapa katika Nairobi County tunaangalia mambo ya affordable house iko kila mahali, na tunaambia Mheshimiwa Rais aongeze zaidi na zaidi na zaidi, na hata hapa kwetu Embakasi East tunataka hiyo affordable house ijengwe, ndio wananchi wa hapa. Kuna kodi ya kulipa nyumba iko juu.
Mko na shamba inajengwa.
Hao watu wa manyumba wanatoza watu kodi ya juu. Unapata ile nyumba inafaa kulipwa shilingi 10,000 inalipwa na shilingi 16,000. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Rais hata hapa Embakasi East atuletee affordable house zianze kujengwa kama zile zimeanza pale Mama Lucy ndani ya DC. Tunaamini ya kwamba Mheshimiwa Rais atuletee hapa Embakasi East. Vile inajengwa kule Makadara kila mahali, tumeona zimeanza kujengwa kutoka chini, kuna zile zimeisha zimekamilika. Kwa hivyo affordable house ni real, na tunasema ya kwamba rais anafanya kazi ya mradi hiyo ya affordable house. Tuko na mambo ya Nyota, mambo ya vijana. Vijana, unajua kuna watu wengi wanasema ati rais anapeana handout. Mimi nataka niwaambie, kama hujailelewa na shida huwezi jua 20,000 ni kitu gani. Kama hujailelewa na shida hauwezi jua shilingi 10,000 ni kitu gani. Mimi nikiangalia kwamba Mheshimiwa Rais, watu wanasema ati ameenda kulaunch Nyota ndio hii 20,000 ni pesa kidogo. Nikiangalia hapa kwa mama mboga hapa kwa kibanda, mama anatumia shilingi 6,000 peke yake kujaza kibanda yake kwa machungwa na matoke na mandizi na manini. Hiyo ndio tulisema bottom up. Kwa hivyo tulisema vijana, kijana asikae bure, asikae kwa nyumba. Ndio maana rais anazunguka akizindua hii Nyota kila county, at least kila county. Ni chache tu ambazo zimebaki ambaye hajakanyaga. Lakini tunamuomba tukiendelea mbele nafikiri atafika, na vijana, kila kijana ajitahidi achukue hiyo Nyota, aweke biashara kidogo kidogo, hujaza kibaba. Na kama unaelewa, kama ulimaliza shule, watu wanasema wale wamemaliza shule, usidharau ile uko nayo. Manake hiyo ndio inafanya unashiba jioni na unashiba asubuhi.
Kwa hivyo washikilie.
Washikilie hiyo Nyota na wa-apply kwa akili mingi.
Na do you think that baada ya Mheshimiwa Raila Odinga kuondoka, Mungu kumchukua ama kumpumzisha kwa mambo ya dunia, do you think umaarufu wa rais umepanda, na kama umepanda, umepanda jia nini?
Sitaongelea mambo ya Mheshimiwa Raila sababu ameondoka, na hatupigi ubato kwa sababu ya Mheshimiwa Raila Odinga. Sisi tunasema mahali amelala alale mahali pema peponi. Watu wengi walimpenda na mimi nilimpenda zaidi, lakini discussion ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga sitaki kuiguzia kwa sababu na sitaki kulinganisha, sitaki kwenda hapo.
Okay. Tukitoka But kuna tu jambo, maana tunamsikia rais mwenyewe akisema, akikiri ya kwamba tisho kwake ilikuwa ni huyo, kumaanisha hao wengine hawatoshi mboga.
Ile kitu tunasema uongozi inapeanwa na Mungu. Mungu ndiye anapeana uongozi. Kwa hivyo sisi tunamweka kwa maombi ndio tujue ya kwamba 2027 vile tulichukua
Kiwa nje.
Vile tulichukua tukiwa nje ya serikali na ndivyo tutachukua 2027 tukiwa ndani ya serikali, kwa sababu ya ushawishi kubwa ya Wakenya ambayo wako naye.
Na ndio maana nimekuambia hapo mbeleni. Ukiangalia Kenya mzima, saa hii vile tunasema, zile viti ambazo zote zimepigwa kule zimeenda kwa chama gani? Na watu wanasema hawataki UDA. UDA gani ambayo hawataki? Kwa sababu UDA ndiyo inashinda hizi viti. Na wananchi ndio wanapiga hizi kura. Sijaona mtu yeyote anaenda kotini anasema eti ameibiwa kura. Ni wananchi wanapiga kura. Kwa hivyo UDA iko na umaarufu. Sisi tunasema ya kwamba kule Meru, kule Imenti South, ambaye Mheshimiwa Kithure Kindiki ambaye ameshinda viti juzi mbili. Kule Meru ndio Mheshimiwa Kithure Kindiki ameshinda kiti ya Mutende wa Mutende kule. Kwa hivyo Mheshimiwa Riggy G anyamazie, mdomo yake inanuka kila mahali. Mdomo yake ni chafu. Ajue ya kwamba ukabila hii Kenya iko mbele. Mambo anatuambia mambo ya ukabila hiyo hatuwezi kubali. Sisi kama vijana wa nchi, wa taifa hii. Yeye ajue kama ni kiongozi, akuwe kiongozi wake kwa nyumba. Ukabila hairuhusiwi mahali yoyote.
Maybe ungepewa jukumu la kumshauri rais, ungemshauri nini kama youth?
Ndio maana tunasema hapa, unajua sisi wote hatuwezi mfikia karibu. Hii mambo tunasema hapa kwa TV ya Mutembei TV. Nafikiri inafikia rais moja kwa moja.
Ndio.
Na ndio maana tunamuomba kwa zile mambo tunaona shida iko mahali katika serikali yetu, ile shida hatuwezi sema ni 100%. Tuko 90% sure kwa ile kazi ambayo tunafanya. Lakini kuna viongozi ambayo wako kwa serikali wako wazembe. Na ndio tunasema Rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna hiyo shida ambaye tunaona sisi na tunakuomba waangalie hiyo, wale viongozi ambaye hawafanyi kazi waondoe, wakae kando. Weke wale watu wanafanyia wananchi kazi, watu wanafanyia wananchi maendeleo. Ukiangalia mheshimiwa kama Abraham Kithure Kindiki, ile kazi anafanya taifa hili, ameondoa mambo ya upuzi na ukabila ile ambayo Riggy G alikuwa anazungumza hapa hapa na pale akisema ati wewe hauna shares, wewe hauna sijui nini, hauwezi kaa ndani ya serikali. Sisi kama vijana wa taifa ya Kenya hatutaki kuona mtu yoyote anazunguzwa na mambo ya ukabila.
Alright.